Karibuni ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV. Karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Jina langu naitwa Asnati Lusinde. Studio siko peke yangu, nipo na Helena Steven. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Kipindi cha tunaofundishana ustaarabu. Kuna baadhi ya watu jamani, sio wastaarabu. Nikisema sio wastaarabu, sio wastaarabu kweli. Kuna baadhi ya watu Helena, unakuta mtu amepata mwanaume, mwanaume amemtongoza, amekubali. Bibi yule baada ya kukubali, yeye anachokifanya sasa, akipigiwa simu, mimi siwezi, niko Morogoro, mtumie nauli nije da. Anatumiwa nauli, anakula. Mwingine yuko hapa pada, ana kazi yake, nitumie nauli. Tena yeye akiombwa namba aulizi mara mbili. Dada bwana, mimi na shida ya 067 kamaliza. Hakatai kutoa namba. Hizo namba zina kazi. Kazi yake kubwa ni kufanyaje? Kwa ajili ya zile nauli. Zile nauli ndio shida yake yeye. Akiambiwa njoo haendi. Yeye anakula nauli za watu tu, kwenda haendi. Kinachokufanya unakula nauli ya mtu wakati huna mpango wa kwenda nini?
Ndo hapo.
Eh?
Tena watu kama hawa ndo sasa hivi wamejaa. Utakuta mtu anafanya kazi ngumu, mwingine akwambia amebeba minondo jua kali. Basi anaanza kumwambia, "Oh, nitumie nauli nije." Mwenzako anaingia anakutumia. Nauli unakuja, mimi nakuja, hadi kwamba nakuja. Anakutumia nauli, alafu fanyaje? Hauendi. Jamani, unakuwa sio ustaarabu. Kumbuka mwenzako pale anafanya kazi ngumu. Kama una uhakika wa kwenda, usimwambie akutumie hela yake. Wewe kama hutaki kwenda basi mwambie mimi siwezi tu kuja. Kuliko mwenzao anakutumia hela alafu wewe unakuwa huji. Na ndio maana wengine dasnati utakuta mtu akutumia hela huji, ukikutana naye vita.
So vita ndio maana wakati wa mitama. Kwa staili hii bwana wapigeni tu, kwa sababu muda mwingine mtu anajibana. Elena, mtu mwingine anamdanganya, unajua tangu siku yetu tulivyoonana, baada ya pale kesho yake nikapata msiba bibi yake bibi, nikaondoka zangu Tanga, kwa huku niko msibani. Kwa hiyo ungenifanya mpango tu nauli kesho ningekuja. Basi sawa, kwa kesho ukija kesho kutwa si utakuja tuonane? Haina shida. Babake kajitutumua. Tanga si 30,000 nakwambia kaitoa hapo kamtumia mpaka na hela kula njiani. Kumbe haiko hata Tanga. Mmoja yuko Magomeni, mmoja yuko Mwananyamala muda huo. Wala hawako mbali. Nauli jelo tu. Anatuma shilingi 40,000 nga. Na 10,000 ya kula njiani. Ukitoka hapo unaingia mitini. Ndio maana mkikutwa mnapigwa. Wanawazibueni kwa sababu kutana na kichaka, kuta njiani popote pa kandamiza vizuri.
Na mwingine sasa si pale amekutana naye kamwambia namba dada, namba zako, namba zangu 2000. Anampa namba. Au mwingine namba zangu mimi namba zangu nauza namba moja buku, sawa. Anakupa 10,000 hizo namba zako buku, mwingine ana hela anakutoa vizuri 10,000. Anakupa, akishakupa unaondoka. Ukishaondoka pale asubuhi wewe tena unaanza. Njaa inaniuma, anakutumia mtoto wake hela ya kula. Mchana hapa sijala anakutumia. Muda wote nawe muda wote unaomba hela mpaka mnaitwa vibubu. Maana sasa hivi wanawake wanaitwa vibubu. Maana wanapenda hela hatari.
Sasa wewe asubuhi tu mtu umeona naye jana, unaamka asubuhi unaambia ujala, si ndio?
Unaambia ujala anakutumia mwenzako anahangaika, kwambia anajua uko Kariakoo, ujue anafanya kazi gani, anahangaika hai hai. Nitumie nauli, anakuja, anakutumia nauli uende. Anakwambia hamna hata shida, kumezea mate sawa poa. Kariakoo kule kunaitwa mtakuja. Ndio utakwenda Kariakoo, utakukutana naye ndio mingumi, anakujazia watu hadi aibu.
Sasa wewe umekutana na mtu jana asubuhi na mtu ya message sijala. Yeye babako mdogo.
Ndio hapo.
Wewe kwa mfano usingekutana naye jana. Mbona msemi na shida zenu?
Sema shida zako.
Mwe mnaongea na shida zenu muda mwingine kujishikilieni. Hivi kuna muda mtu anaweza kuwa na matatizo lakini ukakomana matatizo yako. So kila mtu akujue kabisa, huyu leo toka asubuhi hajaweka kitu tumboni. Kwanza wewe unakutanaje mwanaume, yaani mwanamke kama unajiamini unakutana na mwanaume saa hizi bado unamwambia mimi hapa nilipo nina homa. Naumwa. Mmekutana labda baada ya masaa matatu nyuma una homa. Kwa hiyo ndo atoe hela uende hospitali.
Bora
Hata wiki hamna kweli.
Dasnati huyo kuna wanawake hao unakuta si umekutana naye ile usiku anakuomba namba, unampa vizuri tu. Akishakupa ile namba, labda asubuhi mmekutana.
Anakaa mchana mchana ile shafika usiku anaanza kupiga simu. Halo. Mambo mambo kipenzi. Poa, mzima mzima.
Kipenzi tena.
Kashakuwa kipenzi hadi baby au mambo baby. Poa, vipi, fresh fresh. Ninavyokuambia hapa mwanao njaa inamuuma, mtoto kwake yeye tena kashakuwa mwanae tena muda huo huo.
Na muda mwingine mwanaume hata ajue alikuwa maana mlipokutana mmepeana namba, taarifa hata za kuwa na mtoto yeye hana.
Hapa alipo nakwambia mwanao njaa inamuuma hata yule tena anaanza mwanangu tena kashakuwa mwanangu tena.
Shamzalisha.
Basi sawa, anatuma hela. Tuma hela anakaa anavumilia kesho kesho kutwa. Tena hapa nipo hata sielewi. Mtoto anaumwa, mwanao ndo kama hivyo. Mwanangu huyo ana baba. Ana baba, si ana baba yake huyo mtoto.
Na kwa nini umlazimishie mtu mtoto? Kwa nini unamlazimisha mtu mtoto? Kwa nini unamlazimisha mtu aitwe baba kwa lazima kati hata hajapanga bado?
Na ndio maana wengine wanakimbiwa. Wengine ukishafika pale ukianza. Ukishafika pale mama unaanza, oh, nani huyu mwanangu hapa njaa inamuuma, si njaa mambo mengi. Hai ndio wanapokukimbia mdogo mdogo. Hasa ndo unakuta wewe kila siku ukai na mtu. Wewe kila siku na sura mpya, kila siku na sura mpya. Kutoka nini kuombaomba mpunguze nyewe wasichana. Mkitumiwa nauli nendeni, labda mtu anakuita ukapiga naye story.
Kataa neno.
Usikatae wito.
Usikatae wito. Kwa nini mnaitwa mnakataa kwenda?
Kwa hiyo unaitwa kama hutaki mwambie tu mimi sitaki.
Msile nauli za watu jamani, punguzeni kula nauli za watu. Kuna mtu kazalilika juzi, msile nauli za watu. Watu wabeba jamani zege, watu wabeba matofali huko. Watu ukimkuta nakwambia ameloa jasho utasema katoka kuoga. Kumbe lile jasho lile, mnatoka hapo mnakula hela za watu. Wakikukamateni wanakupeni kifinyo.
Kweli.
Mnapigika vizuri tu, sio ustaarabu. Kama mtu mtaki usichukue hela yake. Wewe una mpango naye hela ya nini? Maana wewe mtoto wangu anaumwa, mtoto wako anaumwa, yeye anamuhusu. Wewe unamuhusu wewe. Sio huyo mtoto ajisikie yeye sasa. Basi hivi na vipindi hivi vya shule, mwanao hajapata vinguo vya shule, mwanangu hajapata vinguo vya shule, inahusu mwanangu yupi?
Ndo hapo.
Ukutana na mtu chizi anakuuliza mwanangu gani? Mimi sina mtoto. Yaani mwanao madaftari hajapata. Usilazimishe undugu na mtu. Usilazimisha mtoto wako apate ndugu kwa lazima. Yeye kama anataka kuwa baba, yeye kwani yeye si ana akili timamu? Yeye mwenyewe anajua, kwa mfano anajua ana mahusiano na wewe. Sasa hizi kipindi si atakupa yeye mwenyewe. Atatoa yeye mwenyewe, yani huwezi kumlazimisha. Bwana anajua kwa sababu bwana, sikiliza nikwambie, sasa hizi kipindi cha siku cha shule, watoto wanaenda shule. Bwana, shika hiyo hela, japo utanunua chochote kile, ndio uwezo wangu, si ndio? Kuna haja gani ya kumwambia? Yeye akili yana. Acheni kulazimisha, yani usipate kulazimisha mtu kumpa majukumu yasiyomuhusu.
Kweli.
Mtu mmekutana leo jana, leo nampiga simu mtoto hana nguo za shule, una akili kichwani wewe?
Tena mtu kama wewe anampa majukumu, ukutana naye tu usiku. Anaanza. Yaani hapa ni umekutana naye usiku, asubuhi kashafiwa na bibi yake. Nakwambia hapa tena anapiga simu kwa ifa analia, kwa sababu watu wanajua kuact. Aifanya analia anakwambia machozi. Nakwambia hapa nilipo bibi yangu kafariki huko Kisiju. Kama ndo kilima yao si wapi kwa ajabu mwenyewe. Nakwambia sina hata nauli hapa nilipo.
Mkavu
Kiepusho kibaki kimerudi. Wewe taja mna basi sawa sio ni force force, wewe tena uko na force force kwamba kama mgendo fundi na kwamba kapigwa najua kutoka asubuhi mpaka jioni anahangaika kutumia wewe hela, hujafiwa na bibi yako wala marehemu shangazi yako.
wala babu yako.
Ehe. Mtu anahangaika anakuambia anakutumia hela, wewe chamana hakuna cha kufanyia. Bayo basi nitumie nauli nije, anakutumia nauli. Tena kuna ingia dasnati waongo, unakuta mtu anakuambia nikutumie nauli shilingi ngapi? Yaani hapa na tabia hapa niende nisuke, tabia hapa niende nifanye siku kitu gani? Kufika stendi mpaka nyumbani pale.
We msibani kwa bibi yako na sukaji.
Ehe. Kufika hapa mpaka stendi nakwambia nauli 3000, mtoto watu basi sawa, nakutumia hata 15,000 njoo. Ndio simu unamzimia, mara unamblock. Jamani sio ustaarabu jamani, wasichana vitabia kama hivyo. Mtu kama humtaki mwambie ukweli, mimi sikutaki. Hela sasa hivi ngumu.
Mwambie tu mtu, kwani mimi nashangaa shida nini? Mimi hawa wanaojichetua hawa ambao mtu umemkuta mtu leo tu. Mmekutana leo, naomba namba yako, saa asubuhi naamka mimi sijala. Wewe una akili kweli? Ujala nini? Akitoka hapo basi sawa, nakutumia nauli jioni uje. Baba hatu kajiandaa kwa alipo. Kajiandaa kuanzia mwili mpaka akili. Kaandaa kila kitu, maskini ya Mungu. Kachukua kila chake kishilingi 10,000 kakutumia. Wewe unaingia mitini. Ule uandaaji wake unategemea unakuaje?
Tena sasa mtu mara kwa na hasira, siku Naye utasema.
Kutana naye anakuwa na machungu.
Hey. Yaani sio kukutana naye utasema.
Sio vizuri.
Sio ustaarabu.
Mnachokifanya sio ustaarabu jamani.
Tena umesikia Dasnati?
Wasichana msile hela za watu jamani, msile nauli za wenzenu.
Kuna wengine sasa unakuta mtu mtumie hela nije, mwingine akwambia anajibana hali baba watu akutumia hela uli uende, mama mtu wenyewe akwambia.
Anakula mihogo na maji.
Akwambia na maji. Ah, hapa yeye mama mtu wangu anakuja. Tena sasa kuna wengine sio na marafiki zake anamfukuza fukuza, tokea hapa mama mtu anakuja nini? Alafu mwisho wa siku unamchomesha. Si unamchomesha.
Unamchomesha inakuwaje? Hebu vuta hiyo hasira ikukute wewe. Halafu unakaa baada ya siku mbili unakutana na huyu mtu barabarani.
Nakwambiaje Dasnati mbona utambeba?
Eh?
Atakurusha kichula chula wewe mpaka utasema.
Sasa mwingine anachokifanya bwana hata akurushe kichulachula, mwingine anachokifanya anamtumia mtu mwingine. Anamtuma mtu mwingine aje akutongoze bibi wewe. Wewe unaingia mkenge. Ukishaingia mkenge, ukishakubali ndio pale mnarekodiwa, mnapostiwa. Mtu tayari anakuwa na hasira na wewe, sio kwamba yule mtu kaja kwa mapenzi kalipwa. Mwingine analipwa kabisa, anaenda akamtongoza yule binti. Na akishakubali hela hii hapa, nenda unatega simu sehemu fulani. Matokeo yake anakurekodi, wewe mwenyewe taarifa huna, kesho kutwa unapostiwa mitandaoni unashangaa imekuwaje.
Kweli. Alafu umesikia Dasnati?
Wengine wana hasira.
Alafu wanaume wanasifa kitu kimoja. Sio kama hapo mtu labda na marafiki zake anamfukuza, hapa yeye sio mtamwona shemeji yenu, mtoto anakuja sio nini. Alafu unamchomesha aje. Sio wauji.
Na marafiki ndio wamekaa kusubiri mtoto mtoto aje.
Marafiki wanasubiri shemeji tumuone wewe tuliambiwa mtoto aje.
Shem kama shem.
Shem kama shem. Alafu mwisho wa siku wewe uji. Yule kwanza mkopo wa uji kwanza wanaanza kumcheka rafiki yao, ah, yuko wapi leo umechomeshwa sio nini?
Umechomeshwa eh.
Nauli umetumwa sio?
Chanua vichipsi vyako ushaviweka.
Yaani pale anapata hasira nyingi. Kwanza ana hasira ya kwanza hujaenda. Ana hasira ya pili anacheka na marafiki zake. Alafu fikia wewe mtu siku unakutana naye.
Ushakula hapo hapo pia ushakula na nauli yake. Ukikutana naye nakuaje? Elena, kabla tujafunga kipindi, unaambiaje watu kama hao?
Jamani mimi wasichana ni tabia kama hizi acheni, sio tabia nzuri. Acheni, badilikeni. Kama mtu hutaki kwenda wewe kubali tu, mimi bwana sitaki kuja basi. Sio jifanye maujanja ujanja. Hey, Mission Town zinaponza. Yaani utakuja kama utakuja kufanywa kitu kibaya mpaka mwenyewe weka historia kwenye maisha yako. Kwa hiyo mnaposhauri tu hizo tabia waache.
Wala sio uongo Elena, ndio maana unakuta matukio mengine unakuta mtu kakamatwa amefanyiwa kitu kibaya, watu wanajiuliza shida nini? Matatizo mengine yapo kama hivyo. Unamchomesha mtu anakutumia hela zake, na muda mwingine sio mara moja, mtu anakula nauli mpaka mara tatu, anajua labda juzi alikula, leo atakuja, anatuma tena, anatuma tena, anatuma tena. Kama hutaki umtaki mtu usile hela yake. Acheni ubabaifu. Mnakaa mjini kazi hamtaki kufanya. Mtu unakuta kakaa biashara hana kazi, hana kazi yake kuomba tu. Akikaa ndani anaweka message za mwezi. Message zake kutuma, nitumie shilingi 10,000 ya nauli, tumie 2,000 ya nauli. Mtu anakaa Msasani na Magomeni akawa anataka kutumwa nauli shilingi 20,000, unaenda wapi wewe? 20,000 unaenda Morogoro?
Alafu chengine nataka nimalizie.
Eh? Eh.
Chengine Dasnati, pale unamwambiaje unakuja? Mwingine uje mwana mwingine anakuwa na sifa. Kama wenzetu wakina Sie. Umeona kuna wanakuwa na sifa. Hapo yeye mama mtu wangu anakuja anaenda anakuambia na kununua mikuku huko anakuambia anapika pale kila kitu. Basi da pale na rafiki zake, mama mtu wangu anakuja afu mwisho wa siku hauji. Yeye mwenyewe kashaanza class kwa ugali na dagaa. Leo hii kapika kuku basi mama mtu uje.
Uje mfurahi wote.
Uje. Mfurahi wote kumtafuna ule kuku.
Siku akikata kachumbari ndio kama ipo sikukuu.
Sikukuu. Basi ushamtia hasara mwenzako. Au sasa pale kuku kwenda jirani tu labda unafuga kuku. Hapo yeye nipe kuku mimi kesho nitakulipa hela yako nini nikiingia kazini. Kuku aje sege kakopa baba watu pale anakupikia mama mtu uje. Tena sasa hapa wana kama pika na pilau baba watu pale anapika pilau nakwambia kalivalia singlet hilo. Umeona? Anapika pilau yake kuku nakwambia la mata mimi sasa kutumia message baby nikukaangia nikupikie roast. Kaanga baby kachumbari pembeni. Vyote mkaka watu anafanya au vyote baba watu anafanya. Ila wewe afu hapo mwisho wa siku hauji. Kwa hata kama vitu yeye agawe ale nani na wapangaji wake, yeye ndo ratiba zake zilivyokuwa zinataka ziwe hivyo.
Unamharibia mtu bajeti zake.
Unamharibia mtu bajeti zake. Yeye mwenyewe kashazoea kula kimchele chake robo, akanunua ba mchele nusu, mama mtu anakuja na mama mtu. Kuku kanua kula wa kutumia na wewe mwisho wa siku hauji. Jamani, hizo tabia sio vizuri, acheni. Sio ustaarabu.
Waache tena waache kabisa, sio kwamba waache kidogo. Unakuta mtu ndio wangu akwambia natasikia najiunga message zangu za mwezi, wafikiri message zake zina kazi gani?
Anajua akipiga simu watu watasikia. Hiyo message ni cha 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 cha. Sijala hapa, ujala yeye ndugu yako. Bila yeye usingekula. Acheni huo mchezo, acheni tabia mbaya jamani. Mchezo kwa umekaa tu ndani umeegesha mgongo wako kama meza kuchezea kamari, kazi yako kutuma message tu, mimi sijala. Mtumie nauli na kuja baadaye. Baba watu huko anajipanga akili mpaka mwili, anajiandaa kwa kila kitu, matokeo yake huonekani. Unamchanganya kuanzia akili mpaka mwili mpaka roho, anachanganyikiwa. Jamani, ndio maana mkikutwa mtapigwa mitama, mtu atakutumia watu, atakuposti, akuweke wazi. Kwa hiyo jamani, tuwe wastaarabu. Vitu vingine jamani, tamaa tuzipunguze, tuwe wastaarabu, msile nauli za watu. Jamani, tunafunga kipindi chetu leo cha Usi Ustaarabu panapo majaliwa. Mpaka kesho. Mlikuwa na mimi Asnati Lusinde, tulikuwa na Elena Steven. Bye.